Africans. Simba ndo watakuwa wenyeji wa mchezo wa kesho. Kwa hiyo mapato yote ya kesho bwana yanaenda kwenye akaunti ya Simba. Umeshaelewa Super Coach, kwa sababu sasa hivi timu mwenyeji ndo anakabidhiwa ule mzigo wote.
Kumbe anachukua fungu lote.
Yani timu mwenyeji hamna ile kunagawana mapato, hapana. Sasa hivi timu mwenyeji ndo anachukua mzigo wote. Kwa hiyo kesho Simba ndio wapo nyumbani, mzigo utakaopatikana ni wa kwao na mamlaka husika watakapogawana kulingana na shughuli za uendeshaji wa ligi. Kwa kesho ni Simba dhidi ya Yanga, na kwa mujibu wa shirikisho la soka hapa nchini TFF, mgeni rasmi ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai. Tutizame mchezo kwa kifupi, shughuli yenyewe ndio kesho katika matangazo ambayo atakujia moja kwa moja kupitia TBC Taifa kuanzia saa 11 jioni. Joanisia Rukia ndo mwamuzi ama Pilato, mchezo wake wa kesho watatu kesho kuchezesha hizi timu mbili, Simba na Yanga.
Ni mzoefu kwa kweli yule mama na namwamini kwa vyote vile, hanaga kupendelewa wa sehemu moja, lakini ni mkali. Kumbuka kipindi cha kwanza waga anacheza kuangalia tension ya timu zote mbili zipo katika uwiano gani, lakini akifika kipindi cha pili utapofanya kosa lazima kosa lake akuadhibu kwa vyovyote vile, na itakuwa ni mchezo ambao ni mzuri na ni mgumu sana. Nategemea kila timu imejiandaa vilivyo, lakini ukiangalia kwa upande wa Simba, yani unaweza kawa kuna mashaka fulani, kwa sababu wenyewe wanatumia mfumo wao ambao wanapenda sana kupiga pasi nyingi, lakini kwenda mbele wafungaji lazima apate shida kufunga. Kwa vyote vile nimeangalia game mbili za Yanga, naona wameinuka kwa asilimia kubwa. Ni kwamba sasa tayari wameshakuwa wazoefu, hawana uoga ule wa kusema tena kama walivyokuwa ile msimu uliopita mwishoni. Hapana, nategemea Yanga saizi watakuwa zaidi vizuri, kwa sababu hata mechi mbili walizocheza zilikuwa ni walionekana kama wenyewe ni wenyewe. Kwa vyovyote vile naamini kesho mechi ya kesho itakuwa ni nzuri zaidi kuliko siku zote.
Sawa, Super Coach, kabla haujazungumza kuhusiana na mchezo wa kesho wa watani wa jadi, nimezungumza na mwalimu Theogenes Alex Kashasha. Yeye amezitazama hizi timu msimu uliopita mwishoni na msimu huu katika mechi 5 za Simba na 4 za Yanga. Ni upi mtazamo wake kuelekea mchezo wa kesho baina ya Simba dhidi ya Yanga kwenye Kariakoo Derby?
Niseme tu Oscar Urasa kwamba mashabiki wataendelea kuwa mashabiki na mitazamo yao ruksa kuwepo, lakini kiufundi hizi timu zote mbili zina asilimia 50/50, licha ya kwamba kila timu kuna mahali ni nzuri na kuna mahali ina kasoro zake. Ukiangalia vile vikosi unaweza ukaiona kama Yanga ni timu ambayo inaonekana kutokuwa na chaguo pana, hata akifanya sabu akiingia mtu unaweza kuona mpira kama unabadilika. Simba anaonekana kuwa na kikosi kipana, mwalimu ana uwezo wa kufanya chochote kulingana na wachezaji alionao. Akitoka huyu anayeingia anaweza kuwa na quality ama ubora unaofanana na aliyetoka, lakini kwa mbinu za walimu ambazo wanaonekana kuja nazo, huwezi kuamini kwamba kila mmoja anaonekana kujiamini na wachezaji mmoja mmoja wameonekana kubadilishwa kutokana na namna jinsi wanavyocheza kwa malengo ya kucheza kitimu zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla mechi ya kesho itategemea wachezaji wamezingatia vipi mipango ya walimu kuingia kwenye mechi hii ambayo inaaminika ni kubwa labda kuliko mechi nyingine zote kwa maana ya dabi nzito. Lakini kama watakuja wachezaji kwa maana yanayozungumza mtaani, kuna uwezekano tukaona matokeo ambayo ni kinyume, kwa sababu wachezaji wetu mara nyingi wamekuwa na tabia ya kuchukua maneno yanayozungumzwa mtaani ya kuwasifia na huo utabiri wa watu tubaki kuchukulia kama tayari ni matokeo. Kwa hiyo mimi niseme Oscar Urasa, mechi kwa ujumla wake tuisubiri hiyo kesho. Kila timu inaonyesha kuwa na ubora ukiangalia haya matokeo ya mwisho kabla ya kuja kwenye mechi ya kesho.
Naam, ni Theogenes Alex Kashasha, umesikia tathmini yake hapo Super Coach. Anakwambia uwezekano wa kushinda ni asilimia 50/50, lakini inategemea timu itatumia vipi mafunzo ya mwalimu na nidhamu ya mchezo kwenye kupata ushindi.
Kwanza kama alivyosema coach, mimi naiona ni mechi ambayo itakuwa ya wazi sana. Ya wazi kwa maana hakuna kupaki basi. Kwa vyovyote vile kwa Yanga kwa style wanayocheza sasa hivi wanafunguka sana. Na vile vile Simba ni timu ambayo inafunguka. Kwa hiyo ni mechi ambayo timu ambayo inaweza ikafanya makosa inaweza ikaadhibiwa. Na kumbuka Yanga wana mshambuliaji yule Mkongo ambaye kwa kweli
Makambo, Heritier Makambo.
anafanya vizuri sana. Na nimeona vile vile Tambwe, na nimeona Ajibu amekuwa amechangamka sana katika mechi mbili zilizopita.
Tumemwona mzee amerejea, Tambwe amerejea.
Na ni mtu ambaye anaweza kuleta hatari kwenye mlango wa Simba. Lakini Simba wanamkosa Boko, watamtumia zaidi Kagere na Okwi.
Kuna Kagere na Okwi. Kwa huku Kagere Okwi, kule Tambwe Makambo. Lakini
Sasa sina uhakika Chama, najua Chama atacheza nyuma yao. Sina uhakika kama yule kijana alikuwa Yanga yule Dilunga.
Dilunga Hassan nafikiri bado
Sina uhakika kama Dilunga anaweza kucheza. Lakini ni kwa kweli kusema ukiangalia Kimechi analysis ukifanya kiundani, ni mechi ambayo naona ni itakuwa imechangamka sana, na timu yote ambayo inaweza kufanya makosa kweli kwenye mechi itafungwa. Hatuwezi kuzungumza yale mambo ya kwenye makaratasi kama msimu uliopita kwamba unajua kabisa asilimia 55 au 60 Simba anakwenda kushinda, lakini wale vijana ambao walikuwa wanacheza msimu uliopita Yanga wamechangamka sasa hivi. Hatuwezi kusema sasa hivi tena ni washamba. Kwa hiyo tutaona kweli mechi nzuri.
Sawa, hebu sawa msikilizaji, shughuli yenyewe ni kesho uwanja wa Taifa kuanzia saa 11 jioni. TBC Taifa kama kawaida itakuletea matangazo ya mtanange huo moja kwa moja, na maandalizi yote tunaarifiwa kwamba yamekamilika.